Na mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari Boss Lady na nimeamua bwana niwaletee kuhusiana na hawa watu wanasema nini, kwa sababu wameweza kuongea mambo mengi sana. Wameweza kuongea mambo mengi sana hasa kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuweza kuachana. Team Zari kwao imekuwa ni vigeregere, Team Zari kwao imekuwa ni sherehe kwa sababu walimsihi sana Zuchu kwamba bwana ataachwa na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond wanamjua fika kwamba si mtu wa kutulia na wanawake. So wakawa tena wanamkosoa Zuchu kwamba Zuchu alivyo mbaya sijui nini nini, wakasema kwamba hawezi kuwa naye na nini, au sio? Lakini ndo hivyo sasa. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba tunafahamu Diamond pamoja na Zuchu sasa hivi kuna tetesi ya kwamba wameshaachana na nini. Kila mmoja tunaona ambavyo aliweza kufunguka. Zuchu alisema kwamba yeye yupo single na Diamond Platnumz akasema kwamba yeye na Zuchu ni kaka na dada. Sasa hawa Team Zari Boss Lady bwana wamekuja na kuanza kufunguka mambo mengi. Walianzia kwanza hapa ambapo Zuchu aliweza kuposti kwamba yupo single huko Snapchat. Ambapo tu aliposti akasema single, alafu akaweka emoji ya upendo kuvunjika. Hapa Team Zari wakaja akasema kwamba na picha za mumewe anasikia kafuta huko. Anasema mume naye ana shed balaa huko IG story. I guess hii itakuwa ni kiki maybe. He, mwanamke anapelekeshwa huyu kama kitenesi maskini. Njaa hizi zitakuja kumua siku moja. Alafu machawa wako bize kupalilia ndoa. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema let us watch this movie. Akaweka pale emoji cha popcorn, akaweka emoji ya kamera. So Team Zari Boss Lady hapo unaona wanasema Zuchu anapelekeshwa kama kitenes. Anasema lakini vile vile kina Juma Lokole machao hapo bize kupalilia ndoa. Kwamba bwana hawa watoana watoana. Huyu anasema kwamba Mondi na Zuchu wananifanyaga na hisi kutapika yani. Mtu kama Mondi bado anaendeshwa na kiki kweli? Hiyo ndoa ni ndoa gani? Labda ni ndoa ya malaika mtoa roho. Lakini Diamond Platnumz kuoana na Zuchu sidhani. Yakaja akasema kwamba wanachosha kweli kweli, kutwa ndoa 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 ndoa. Mwanamke naye ni njaa tu zinamuweka hapo. But I'm sure hata yuko na furaha. Anasema ni kama yuko jela. Akiamka anasubiri aambiwe afanye nini. Pu, maisha haya jamani, ila pole yake Zuchu kwa sababu anateseka pasipo yeye kupata suluhu. Akaja akasema kwamba alafu akija jukwaani anaimba Simba, anasema ndio kila kitu ninalomwambia. Hasa kwamba alafu akija jukwaani anaimba Simba, anasema Simba anasema ndio kila ninalomwambia. Do. Yakaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba hapa ndio Diamond Platnumz waga anafeli. Yani international artist ambaye bado anatumia kiki to release a song. Anasema kwamba is not even sure of himself. Huyu ni mtoto wa Simba na bado sio Simba. Kwamba bwana Diamond Platnumz ni mtoto wa Simba na hajakamilika kuwa Simba kwa sababu international artist hawezi kutegemea kwenye kiki kutoa wimbo. Huyu akaja akasema mie ndio kila siku anazidi kunikera yani. Anasema he is too big kwa mambo hizi ambazo anazifanya. Kwanza he needs upgrades. Anasema achane na hayo makikikiki yake. Anasema na a date international woman na sio huyo local chicken. Jamani. Huyu anasema kwamba bado ako na village mentality, yani hata hajui we are tired of kiki zake za uongo. Huyu akaja akasema hivi aone wakina Burna Boy kwanza wanadate wanawake ambao ni classic na hawahangaiki kabisa na makikikiki, alafu yeye kiki zake ni za wanawake tu. Anasema kwamba oh, hata aibu hana jamani. Anasema kwamba now T is a big girl. Anasema kwamba atakuja kuona huo uchafu wake kwa internet. Another thing, hao machawa Kila siku wana muabudu kwamba wanamwabudu for nothing. Anasema haki anatakiwa atengeneze new management ambayo itapeleka vitu vyake internationally. Kwa sababu hivi kwa kweli vinaboa. Akaja akasema kwamba kwanza hao machawa ndio, anasema kwamba ndo watakao muangusha chini. Anasema kwa sababu wanachangia vitu vya rubbish kila siku, okay? Mwingine pia akaja akasema wimbo wake mpya unaitwa Kiss, anatoa leo. Anasema basi wanaifanya kutaka kutupanga. Akaja akasema kwamba tumewashtua na kiki zao, tumewashtukia na kiki zao. Eti kaposti picha zao alafu kafuta. Kwa hiyo hili ni penzi la kiki. Anasema kwamba linachanua wanapotaka kutoa wimbo. Akaja akasema kila siku mtu akisemacho ndo kinakuja kumtokea. Diamond Platnumz alikuwaga alikanaga mimba ya Hamisa hadi akasema amtafute babu wa mtoto, leo kiko wapi? Anasema hii ni mara ya pili kama sio ya tatu anaandika kile anachokili. Kwamba kila anachokili kitakuja kumpata, okay? Mwingine pia akaja akasema yule mtoto alimwekea nuksi toka yupo tumboni, na kweli maneno huumba. Hata mama wa mtoto mwenyewe alipoulizwa kama Simba ni baba wa mtoto akasema hapana. Leo hii anakuja na habari eti DNA ilitoka 100% ni mwanae. Sasa na huyo ipo siku atakuwa single kweli kweli. We muache tu. Zuchu aendelee kujitabiria kuwa single. Anasema kwamba kweli kila ukinenacho siku moja hujiumba. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hii ya lini jamani? Bwana, weka comment yako hapo chini, tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.